Naitwa Farida Rajab, ni shujaa wa sickle cell. Niligundulika na sickle cell mwaka 2005, ambapo ilitokea niliumwa sana na kukosa nguvu. And wazazi wangu walifariki 2003. Lakini wao wakati wanafariki hawakujua kama mimi na sickle cell. Aliyekuja kujua hilo tatizo ni mamangu mdogo yule 2005, baada ya kuona naumwa sana. Mara naumwa napata homa nini, akanipeleka hospitali moja hivi Kariakoo. Hapo ndo wakagundua kwamba na hilo la tatizo hilo la sickle cell. Baada hapo nikaja Muhimbili nikaanza kufanya clinic, ndo mpaka sasa hivi naendelea na clinic hiyo. Nimesoma la kwanza mpaka la saba hivyo kwa shida mpaka nimemaliza. Nikamaliza form 6. Nikafaulu vizuri, nikaenda chuo pale UDSM nikasoma. Semester ya mwisho kuingia mwaka wa pili ndo niliumwa sana, yani sana ile kabisa na kulazwa. Nilivyorudi chuoni nikataka kufanya mtihani, watu wakawa wananishauri ni postpone, lakini mimi nikasema no. Kwa nini wenzangu wanaenda mbele alafu mimi nibaki, nitaweza. Nikafanya, ikatokea nika disco hivyo. Nyumbani kwetu waliumia yani vile kudisco, lakini kwa sababu mamangu mdogo alikuwa anaelewa situation ambayo nilikuwa napitia, vile sikupenda mwenyewe niliumia hivyo. Yani sikusema kama nimekata tamaa, ila yani nilivunjika moyo, nikasema okay fine, nitafanya kitu kingine kwanza kabla ya kwenda shuleni. Ndo nikajifundisha kutengeneza cakes, napika keki sasa hivi kwenye harusi, yani every place na nafanya hivyo kupika keki. Na kuhusu shule, nimeplan this year nianze ni apply chuo nirudi tena kusoma. Nilivyo disco chuo, sikukaa muda mrefu ile hivyo kufikiria nini nifanye. Nikapata kazi kwenye kampuni fulani hivi huko Posta, nilikuwa pale kama mtu wa reception. Na niliwaambia mabosi zangu ukweli kwamba mimi na tatizo fulani fulani hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ikitokea hata nikiumwa, walikuwa wananisupport, wanajua kwamba Farida anaumwa, hataweza kufika kazini. Ilikuwa muda mwingine nakuwa absent kazini wiki 2, wiki 3. Na ikitokea nimetoka kulazwa afu nimerudi tena ofisini, nilikuwa sifanyi kazi ule muda mrefu kama nilikuwa nafanya zamani. Labda inaweza kama ilikuwa naingia kazini saa 2 mpaka saa 11, lakini wenyewe walikuwa wananiambia niishie saa 9 ili niende nikapumzike kwa sababu hivyo naumwa. Okay. Sisi kwenye familia yetu tuko 6, na katika watoto hao 6 wote mimi peke yangu ndo niko na sickle cell. Kwa muda mwingine huwaga najiuliza kwa nini mimi? Kwa nini wengine wote hawajapata nikaja kupata mimi hapa? Inaumiza, lakini muda mwingine unabaki tu unasema okay, huwezi kujua Mungu amekupangia nini. Alafu kwa watoto wa wajomba zangu ambao wenye sickle cell ni wadogo, yani mmoja na miaka 10, mwingine 4. Kwa hata wakiumwa huwaga wanachukuliwa mfano kwangu, unamwona dada Farida anajitunza mpaka amekuwa mkubwa, kwa hiyo it's normal. Kwa muda mwingine mimi natumika kama kuwa encourage wale watoto kwamba wasijione wao hawawezi kitu chochote. Kuhusu mahusiano na sickle cell, nilikuwa na boyfriend mara ya kwanza. Mimi nilimficha, sikumwambia ukweli kama nina hiyo sickle cell. Sikutaka kumwambia, lakini ilitokea siku nikaumwa sana, ile kunitafuta kwenye simu sipatikani. Akawasiliana na sister yangu akamwambia Farida anaumwa, yuko Muhimbili anaumwa kitu fulani. Akashangaa mbona hajui kama mimi na tatizo kama hilo. Basi nilivopona pale, tulivyoonana, yani akakasirika kwa nini sikumwambia kama nina hilo tatizo. Mara ya kwanza alisema okay, it's fine, it's okay, tunaweza tukaendelea na mahusiano. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda nilikuwa naona anabadilika, yani bila sababu, yani ile kama anakuona kama vile hautaweza kufanya kitu chochote. Hivyo mwisho wa siku tukaja tukaachana hivyo, and haikuwa kosa kubwa, ila nahisi tu ni kwa sababu hiyo. Basi ndo nikaja kupata boyfriend mwingine, yeye alielewa hiyo kuhusu sickle cell, ndo mpaka sasa hivi niko naye. Na washauri vijana kama Tusiwe tunaficha magonjwa yetu kwa wapenzi wetu. Mfano mtu mwenye sickle cell, unatakiwa uwe muwazi kwa mtu wako, na wewe ambaye unaambiwa kwamba mwenzako ana tatizo fulani, usichukulie kama hilo tatizo ndo ukafanya ndo udhaifu wake, yani ndo ukamwona ni dhaifu kwa sababu hana hilo tatizo.